أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أحبائي الأكارم، baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza, pia kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwatakia radhi pia sahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam alkiram kwa Allah, hatuna budi kuhusiana katika swala zima la uchamungu, na hayo ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotaka yathibiti kwetu, ithbatan wujuban, ulazima wa wajibu kuwa na jambo hili la uchamungu. Watukufu wa Islam, tuko katika neema za mvua, walhamdulillah, wa nasalu llaha an yaj'alahu khairan wa baraka. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala aifanye mvua hii kuwa ni yenye kheri nyingi na baraka, na isiwe ni ya maangamivu. Mvua ni neema, lakini pia inaweza ikageuka kuwa ni adhabu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na jambo lile la maangamivu, iwe ni yenye kheri na baraka. Watukufu wa Islam, kutokana na muda wetu kwa siku ya leo tutazungumzia kwa ufupi birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Masala ya kuwafanyia wema wazazi wawili, kila moja ukitamka tu neno hili tayari ameshafahamu maana, ameshajua kila kitu. Ugumu uko pale kwenye utekelezaji. Ukisema tu kuwafanyia wema wazazi wawili, kila mmoja ashaijua mada mwanzo mwisho, lakini kwenye utekelezaji wa hili mwanzo mwisho, aqallu min dhalika minna, ni wachache katika sisi kwa hili. Ni nani anayeishi kama wanavyoishi wazazi wake wawili wakiwa hai? Ni nani anayekula kama wanavyokula wazazi wake wawili, au wazazi wake wawili wanakula vizuri na wanaishi vizuri zaidi yake kwa ihsani ya yeye kuwafanyia hayo? Anawajulia hali wazazi wake mara ngapi? Wana upendo katika moyo wake kiasi gani? Wana nafasi ya bajeti ya maisha yao kwake ndani ya familia yake kiasi gani? Au wakihitajia mahitaji mpaka waombe? Haya ndio ambayo Tunataka kuyazungumza. Hili tunalolizungumza ni fardhi la kuwafanyia ihsani wazazi wawili, ni fardhi, si kwa mwanamke wala mwanamume, kwa kila Muislamu aliyebaligh. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Isra akasema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qadha ay amara au hakama, ameamrisha muumba wako, wal amru lilwujub, ameamrisha muumba wako wewe Muhammad pamoja na umma wako wote, kawaamrisheni hili, alla ta'budu illa iyyahu. Kwanza kabisa msiabudu mwingine yoyote zaidi yake Allah tabaraka wa taala, kumtegemea katika mtaji, kumtegemea katika afya, kumtegemea katika neema, kumtegemea katika kuondoa mabalaa, kumwabudu, kumuomba dua. Msifanye haya ila kwa Allah tabaraka wa taala. Huko ndio kumwabudu. Msiyafanye haya ila mfanyie yeye, myaelekeze kwake, na huko ndio kumwabudu tabaraka wa taala. Hiyo ni amri ya kwanza. Ibada ikiwa imekusanya yale yote aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala yafanywe, hiyo ni ibada. Na pia kujiepusha na yale aliyoharamisha ni ibada. Kwenye amri hapa kuna mgawanyiko, kwa sababu siku zote katika dini ya Allah hakuna ibada itakayofanyika ni lazima itaduru katika vitu viwili, al-amru wan-nahy. Wama siwa dhalika imma nudubun wa imma mubahun wa imma makruhun. Mtu hawezi kufanya ibada hata siku moja isipokuwa ibada yake itaduru katika mihimili miwili, ima katika maamrisho, nayo ni masala ya fardhi ya wajibu, au anajitahidi kuepuka yale aliyokatazwa. Vinginevyo chini ya hapa ibada zitakazofanyika ima ni sunna au jambo litaingia kwenye uhalali tu, halina thawabu wala madhambi, au litaingia kwenye umakuruhu, lina thawabu likiachwa, lakini halina madhambi likifanywa. Allah anasema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Turudie hapa, ameamrisha muumba wenu msimwabudu mwingine asiyokuwa yeye, msiabudu chochote ila mumwabudu yeye peke yake. Baada ya amri hii, kwa maana amri inayopinga shirki, kuabudu kingine kisichokuwa Allah ni shirki, kuomba kingine kisichokuwa Allah ni shirki, kutegemea kingine kwenye kuondoa matatizo na kuleta manufaa kisichokuwa na uwezo zaidi ya Allah ni shirki. Akasema wabil walidaini ihsana. Turudi kwenye mada hii. Na wazazi wawili, baada ya amri hii, na ameamrisha muumba wenu wazazi wawili kwa kila mtu awafanyie wema. Lakini Allah tabaraka wa taala haikutosha kwenye kalima hii, akafafanua zaidi, imma yablughanna indaka Alkibara ahaduhuma au kilahuma, kama wazazi wako watakukuta hai, mmojawapo akawa ni mzee sana, au wote wawili wakawa ni watu ambao nguvu zimewaishia, akili zao zikawa kufikiria kwao kuna kuchosha ukisikiliza maneno yao, tofauti na mtu wa kawaida, mkiongea mnapanga mambo, mnaachana, mtakutana baadaye. Ikafikia wazazi hao wakisema maneno yanakuchosha, yanakuudhi, hukai sekunde mbili isipokuwa yametoka ya ajabu ajabu. Ndio wamefikia ukubwa, anataka hichi, amesema hichi, amekataa hichi. Huo ndio ukubwa unaozungumzwa na Allah tabaraka wa taala, sema atamrudisha mwanadamu huyu ila ardhi lilumri, kwenye umri wa chini, adnawi, umri ambao ni dhalili, baada ya kuwa alishakuwa na maguvu yake, inafikia sehemu sasa hajiwezi tena. Usichoshwe na ile hali yao. Waarabu walikuwa wakichoshwa, wanasema akichoshwa na maneno au najaa uf, yani ni jambo limemuudhi kupita maelezo. Fala taqul lahuma uffin, kumsunya, kuonyesha hisia kwamba umechoshwa na matendo yake, kuonyesha hisia kwamba umechoshwa na maneno yake, umechoshwa na usumbufu wake. Usilifanye hili abadan. Huwa mvumilivu hivyo hivyo, endelea, yapokee kama yanapokuja. Halafu ikaja neno wala tanharhum, wala usiwakemee. Lile la kwanza uf lina maana ya kusikitika na kuhuzunika kwamba wewe katika moyo wako haya mambo yanakuudhi, husemi chochote, lakini unaonyesha hisia kwamba umeshaudhika na matendo yao kwa umri wao. Lakini la pili, usiwakemee, wala tanharhuma, usiwakemee. Mmenichosha, wasumbufu, kakaeni peke yenu. Yako maneno, mifano mingi ya kumkemea mtu, au unazungumza kwa ukali, ukawa unasema kwa ukali mbele yake, lugha inaonyesha kwamba wewe kama vile uko juu yake, si kwa adabu na huruma. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, sema maneno mazuri muda wote ya kuwafariji. Sema maneno matamu ya kuwafariji hawa wazazi, tofauti na matendo mengine yote, malazi, chakula, mavazi, makazi, matibabu. Hapa tuko kwenye maneno tu. Allah anasema wa qul lahuma qawlan karima. Usihudumie mpaka ukajiona wewe eti unatosheleza sana hisani kwa wazazi wako. Kwenye maneno kama mbovu, wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Maneno haya yana maana ishi nao kwa hali ya juu ya upendo, kwa hanani na huruma, kwa upole na kujibidisha umri wako kuwahudumia. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. E Muumba wangu, waombee dua mara kwa mara. Wanawachuoni akisema dua hii pia lazima ukiwa katika sijida, kila sijida yako kwenye swala huo unasema rabbi ufirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Swala ya fardhi ya sijida yamethibiti haya. Dua hii sikubanduke. E Muumba wangu, washushie rahma na baraka wazazi wangu, wahurumie kama walivyonilea nikiwa mdogo. Lakini Allah katika aya nyingi akasema, Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Mwisho akasema anishkur li waliwalidayka ilayya almasir. Anishkur li waliwalidayka. Tumemwamrisha mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie ihsani, awafanyie wema kwa kila aina, kuonyesha kwamba mioyo yao haiingiwi na huzuni inayosababishwa na yeye. Mama yake amembeba kwa tabu kwenye mimba aliyokuwa nayo, ujauzito alioubeba kakaa nao kwa shida, alikuwa hali vizuri, haishi vizuri na ujauzito huo miezi yote ile mpaka anajifungua. Jambo hili anakwenda nalo tu, aqabati alhamd, matatizo ya ujauzito aliyokuwa nayo juu ya ujauzito huo, mpaka kafikia ameendelea na ujauzito akajifungua na kumnyonyesha, akaenda miaka miwili. Na hapo liman arada an yutimma radhaa, kama Allah alivyosema, kwa anayetaka kutimiza kunyonyesha miaka miwili. Akaenda miaka miwili anamnyonyesha mtoto. Yote haya tunataja ni matatizo gani walioyabeba wazazi wakati wa udogo wako, ni nini unatakiwa ukifanye wakati wao washakuwa ni watu wazima, uwafanyie nini? Allah akahitimisha akasema, anishkuri li, kwanza anishukuru mimi niliyomuumba, nikampa afya, nikampa kila aina ya neema bure, neema zote za afya, za mali, za umri, nimemuumba bure. Amshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya hili, asema anishkuru li, kwanza unishukuru mimi wewe mwanadamu, waliwalidaika, na wazazi wako wawili uwashukuru. Shukru Allahi tabaraka wa taala, kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kukithirisha ibada yake, pamoja na kwamba kuna shukuru ya kalma, kukithirisha zaidi kwenye kumwabudu na kumshukuru mtu kulipa ihsani aliyokufanyia, na pia kuna kumshukuru kwa maneno. Sasa kwa wazazi wawili anasema anishkuru li waliwalidayka, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Je, inatosha wazazi wangu na kushukuruni kwa kunilea ndio umewashukuru? Kinachokusudiwa hapa ni kitu kingine kabisa. An tuhsina ilayhima, uwafanyie wema wakati umekudiriki wewe ukiwa na maguvu yako, ukiwa na afya yako, ukiwa na neema tele alizokupa Allah tabaraka wa taala, uishi nao ikiwa mioyo yao ina radhi na wewe, ina furaha, haihuzunishwi na chochote, hawalalami katika mahitaji yao. Huko ni kuwashukuru wazazi wako wawili. Fa an Muawiya ibn Jahimah as-Sulami qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah inni kuntu azamtu al-jihad ma'aka fi sabilillah abtaghi bidhalika wajha Allah wa dar al-akhirah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wayhaka hayy ummuk. Kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ewe Mtume wa Allah, niliweka azma mimi leo nitatoka kwenda jihadi pamoja na wewe likitokea amri ya jihadi, lakini lengo langu la jihadi ni kutafuta radhi ya Allah na kuitafuta pepo, sina malengo mengine.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea akamwambia, je, mama yako yuko hai? Qala ni'am. Qala irji fabarraha, rudi nenda kaendelee kumhudumia. Anataka pepo, jihadi hii, anataka pepo na anaonyesha dhamira ya kwenda kupigana ni ikhlasa lillah, anapigana kwa ajili ya Allah, afe huko na apate pepo. Akamwambia rudi, nenda kamhudumie mama yako. Maana yake hilo ni bora kuliko jihadi unayoitafuta. Akasema thumma ataituhu min janibin akhar, kisha nikazunguka nikajichanganya na watu. Huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amenisahau, nikamwijia upande mwingine, nikatoa sauti bila kujionyesha mbele yake, ya Rasulullah, inni kuntu azamtu aljihada ma'aka fi sabilillah abtaghi bidhalika wajha Allah wa dar al-akhirah. Akamwambia waihak, jibu ni lile lile, niliazimia kwenda kupigana jihadi leo ya Rasulullah, nitoke pamoja na wewe nisikose, lakini lengo langu ni zuri, nia yangu ni zuri, nataka pepo na malengo yangu sipigani ila ni kwa ajili ya Allah, i'lai kalimat Allah. Akamwambia hivyo hivyo kwamba je, mama yako yu hai? Qala na'am. Akamwambia irji fabarraha, rudi nenda kamfanyie ihsani mama yako, kamhudumie, tumia nguvu nyingi kupoteza muda wako kumhudumie mama yako. Akasema yule bwana, thumma jituhu min amamihi, kisha nikaenda nikazunguka nikamwijia mkabala mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikasema maneno yale yale. Akasema waihaka hayatun ummuk, mama yako yu hai? Qultu na'am. Akamwambia irji falzamha fathamma aljanna, nenda kalazimiana na mama yako, muhudumie, huko ndo kuna pepo. Unaweza ukaona jihadi ni kitu gani na wazazi wawili ni akina nani, na jihadi imewekewa masharti, huruhusiwi kutoka kwenda katika jihadi mpaka wazazi wawili waridhie, wakwambie tumekuruhusu nenda. Jihadi ambayo ni ya kisheria, sio masala ya ugaidi na ukhawarij. Hiyo ya kisheria ambayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akaielekeza, huruhusiwi kutoka ila kwa idhini ya wazazi wawili. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaainisha pamoja na amri hii, na aya zimeeleza kila mmoja anatakiwa kufanyiwa ihsani na ihsani zinatofautiana. Akatangulizwa mama mbele ya baba, na wote wanahitajia ihsani, wote wanahitajia ihsani. Katika riwaya nyingine ya Ka'b ibn Ujra, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiiwa na sahaba akamwambia, ya Rasulullah, man ahaqu nnasi bihusni suhbati, bihusni suhbati, e Mtume wa Allah, ni nani mbora zaidi, nani wa kutangulizwa katika watu wote, mashangazi, watoto wake, baba, mama, ndugu wa karibu, majirani, ndugu wote Waislamu, nani naweza nikamtanguliza akawa ni mtu wangu wa moyoni. Nikitaka kufanya jema lolote kumfanyia mtu, kwanza lazima nimwangalie yeye. Kizuri chochote nataka kukifanya kumfanyia mtu katika jamii yote, nani nimtangulize? Qala ummuk. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mama yako. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuka. Mara tatu akasema mfanyie, mtangulize mama yako. Mara ya pili akasema mtangulize mama yako. Mara ya tatu akasema mtangulize mama yako. Ya nne akasema thumma abuk, kisha baba yako. Kuonyesha haya mazingira yana utofauti. Unapotaka kufanya ihsani kwa hawa wazazi wawili, kwa mama izidi zaidi kuliko kwa mzazi wa kiume, pamoja na kwamba yeye anatakiwa afanyiwe ihsani zaidi, azidishiwe zaidi mama. Tumeangalia, tumeona ndani ya Qur'ani madhaifu yake, shida zake na taabu alizozipata, lakini bado madhaifu yanaendelea. Mwanamke si kama mwanamme. Qur'an inasema walaysa dhakaru kal untha. Hata katika kupambana na matatizo mwanamke si kama mwanamme. Anaonekana ni dhaifu zaidi ndio huonewa huruma. Kila anayeonekana ni mnyonge na dhaifu zaidi, huyo ndio hutetewa. Akasema kisha baba yako mfanyie ihsani. Haina maana ya hii kwamba mzazi wa kiume umsahau. Ihsani izidi zaidi kwa mzazi wa kike kuliko mzazi wa kiume. Kama wewe kwa mwezi umegawanya huo unatoa matumizi au kila siku kwa kila mmoja wapo, kama utatoa 100,000 kwa mama, basi kwa baba iwe ni 50 au 30. Na hawa kama wako pamoja tena zinarudi kwa baba huko huko tena, atazitumia azirudishe. Watukufu wa Islamu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika sahaba anasema marra ila nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun faqala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma ahsanu jildihi wa nashatihi ya Rasulullah law kana hadha fi sabilillah. Alipita mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye wanasema watu amekatika, ana miraba, mwili unamtosha, mwili uko vizuri, halafu ni mchangamfu mwepesi. Anapita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakafurahishwa na ule ukakamavu wake na nguvu alizonazo na uchangamfu wake, wakamwambia ya Rasulullah, huyu mtu ana nguvu sana, halafu ni mwepesi mchangamfu, angelikuwa ni katika wanaopambana fi sabilillah, ni mtu mzuri sana. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in kana kharaja liwaladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, kama mtu huyu ametoka asubuhi kwa ajili ya kutafuta riziki ili kwenda kumhudumia mwanaye, huyu yuko fi sabilillah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohamisha fikra za masahaba, wanaona huu mwili autumie tu kupambana kwa silaha na ucheshi wake na wepesi wake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama huyu mtu ametoka asubuhi Kwa nguvu zake na uchangamfu wake kwa ajili ya kutafuta riziki ya mwanaye, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana kharaja liwalidayhi shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, na kama ametoka vile vile kwa ajili ya kuwahudumia wazazi wake wawili, anahangaika mchana wote mpaka apate mahitaji ya kwenda kuwahudumia wazazi wake wawili waliokuwa katika umri umepevuka, basi huyu huwa yuko katika jihadi fi sabilillah. Sio hiyo mnayoimainisha nyinyi, sio hiyo mnayoikusudia kwenye vichwa vyenu. Wa in kana kharaja nafi'an li nafsihi fahuwa fi sabilillah, na kama ametoka vile vile kutafuta mahitaji yake ya halali, kujihudumia mwenyewe, naye yuko fi sabilillah. Wa in kana kharaja riyaan wa mufakharatan fahuwa fi sabili shaitan, na kama ametoka kwa maguvu yake kujionyesha, yani mtu mwenye maguvu sana, watu wamuone, ametoka ili ajionyeshe, ajifakhiri kwa watu namna alivyo umbo lake, fahuwa fi sabili shaitan, basi huyu yuko katika njia ya shaitani. Lakini kwenye hadithi hii tumeona vile vile jihadun fi sabilillah haina ubora wowote mbele ya birrul walidain. Pia hata mtu kutafuta mahitaji yake, ajihudumie, kujishughulisha kwingi na maisha yake kwa njia halali, nayo yuko fi sabilillah. Na hadithi sahihi. Watukufu wa Islamu, swala la kuwahudumia wazazi wawili sio swala la kikawaida kawaida tunavyoliona katika vichwa vyetu, tunalielewa katika vichwa vyetu, lakini utekelezaji wake ni wachache wanaoyatekeleza haya. Inafikia mtu atamthamini mke wake, mtoto wake kuliko mama yake na baba yake. Atafanya mtoto wake, yani mjukuu huyu, atafanya mke wake kwa wazazi wake atakalo, atawaudhi anavyotaka, lakini akifika yeye pale ananyamaza kimya, kisa ni mke wake. Atamwambia nitaishi hapa, sitaki kumuona baba yako, mzazi wako yoyote, iwe baba yako mama yako. Atamwambia basi nimekusikia mke wangu, nitawajengea kwingine, mimi nina uwezo wa mali, wataishi huko, tutakuwa tunawapelekea kidogo kidogo huko mahitaji. Sema hapo sawa, ndio maisha yataenda. Hii kuletea mimi wazee wao wananisumbua sumbua hapa, maisha yasiendelee, starehe zikatike. Mwanamke wa namna hii hatakufaa, anakutengenezea balaa. Si dunia yako itakuwa ni balaa wala akhira yako. Kama mwanamke aliyokuwa analalamika kwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, lamma zaraha, alipokwenda kumtembelea mke wa mwanaye Ismaili, anamwambia vipi maisha yenu? Akalalamika ni ya hovyo, ya mabovu, hayatufai. Mumewe kaenda wapi? Kaenda kutafuta riziki, hajarudi. Maisha yetu maisha ya dhiki. Analaani maisha wanayoishi na Ismaili, akamwambia akija mumeo mwambie kuna mzee kapita hapa, ameacha wasia ubadilishe kizingiti cha mlango au kitasa cha mlango. Kwa hali hii tu kulalamika maisha ya hovyo mabovu, hatuishi vizuri, haikumuhusu Nabii Allah Ibrahim, inahusu maisha yao. Kufuru la ashira, kukufurisha tu hali ya maisha yanayokwenda, maisha ya mtoshelezi. Akamwambia akija mwambie abadilishe kitasa hicho. Alipokuja akaelezwa, ameona dalili hizo, akasema nani kaja? Anamwambia kuna kizee kimepita, amesema kadha wa kadha wa kadha, na amehoji hivi. Akasema huyo ni baba yangu, kaniamuru nikuache, unifai. Inakuwaje kama mkeo na watu wengine wanaokuzunguka na wapenda wakawa na maudhi kwa wazazi wako? Aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'il muslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wastayqinu bil ijaba. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ajma'in, amma ba'd.
Ahibati, usikum taratan wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, faqad faza almuttaqun. Wa ahuthukum aidan باستكثار على صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، فإن الله تبارك وتعالى حثنا وأمرنا بذلك، وخاصة يوم الجمعة، فقال: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.